Straight away tunaingia katika Bunge la Maisha, ambapo leo nimekuambia katika Bunge la Maisha niko na mmoja ambaye anagombea hiki kiti cha woman rep katika hii kaunti ya Nairobi, lakini si mgeni, ni mheshimiwa pia ambaye amekuwa pia katika bunge la Senate, mwanake nominated senator almaarufu Millicent Omanga yuko katika studio zetu za Radio Maisha kwa hivi sasa. Mheshimiwa, habari asubuhi mheshimiwa.
Niko mzima kabisa kabisa,
Uko fiti? Shughuli ziko namna gani?
si mbaya, baridi tu, lakini tunasukuma.
Tunasukuma eh?
Eh.
Okay, karibu sana katika Bunge la Maisha mheshimiwa, ambapo straight away mheshimiwa, ni hivi majuzi kumekuwa na hii debate ya kuwania hiki kiti cha ugavana katika jiji la Nairobi, na kwa hivi sasa nakuongelesha kama mkazi wa Nairobi, manake hii Nairobi vile unavyoelewa iko na shida nyingi. Hata umeniambia kwamba kidogo jamu imesumbuana na wewe hapa na pale, na shida zinginezo ambayo mkazi wa Nairobi ana complain, na wamekuwa wengi pale, wamekuwa takriban kama watano wa sita, wote wanataka kuwa magavana katika ile jiji la Nairobi. Maybe uliposikia ule mdahalo, kuona ile debate na kuona wakijielezea na kusema vile watatatua matatizo ya Nairobi na kufanya hii Nairobi ikuwe ile city ambayo kila mtu anahitaji. Maybe kuna chochote ambacho unaona kwamba mgombea yote ambaye alikuambia kwamba ni ukweli atasolve matatizo ambayo uko nayo wewe kama Millicent Omanga?
Tulisikiza wote ile debate na wale waliangalia, kusema ukweli, uliona yule bwana Sakaja aliongea ile watu wa Nairobi wanataka kusikia na ile maneno watu wa Nairobi wanatarajia wafanyiwe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana Sakaja anaelewa Nairobi, amekuwa mwanasiasa Nairobi, amezaliwa Nairobi, anajua ni nini inaendelea Nairobi, amekuwa kwa seneti, amekuwa tukijaribu kutatua haya maneno na NMS, na anaelewa kabisa maneno ya Nairobi.
Ehe. Ndio.
Si yule mwingine tunasema ni project ameletwa aje aendeleze NMS ambaye hatuitaki tena hapa Nairobi.
Okay. Ehe. So hakuna chochote maybe cha maana kile ambacho ulikiona kutoka kwake?
Kusema kweli, Sakaja ni mtu anaelewa Nairobi na ni ako tayari kufanya kazi.
Ndio.
Ni kijana mwenye anaweza fanya kazi.
Okay. Kulingana na ameenda na Sakaja kwa hivi sasa, wewe ni nominated senator pia umekuwa katika bunge la seneti pale, Mheshimiwa Omanga, na maybe Mkenya atajiuliza kwa hivi sasa Omanga anataka kutoka katika useneta na kwenda katika kiti cha woman rep katika hii county ya Nairobi. Maybe achievement zako ni kama gani hivi national katika ile bunge la Senate kwanza?
Kwanza ni kuleta mswada wa Caregivers Bill.
Ndio.
Caregivers Bill ni mswada ambao nilileta wa iwe kama ile Inua Jamii. Our caregivers, tuseme wale wako na watoto walemavu na wengi wao ni single mothers.
Ndio.
Unapata mama, ukipata mtoto mlemavu, mzee anakuacha, anasema labda wewe ndio umelaaniwa, ndo kwa sababu umepata yule mtoto mlemavu. Wengi wanatoroka. So nikaleta mswada, unapata yule mama ama caregiver ako na yule mtoto, hawezi muacha pale aende akafanye kazi. Unapata yule mtoto lazima umbebe. Kuna wengine wana condition ambaye lazima ubebe ule mtoto siku mzima, huwezi mwachia mtu yoyote. Kama hauna pesa ya kuandika mtu, hauwezi acha mtoto yule mahali popote. So nikaleta yule mswada kwamba wale caregivers, kama tu ile ya Inua Jamii ile wanapata pesa ya wazee, pia hao caregivers wawe wanapewa boost, wao wanapewa pesa kidogo ndio waweze kujimudu kimaisha, kwa sababu wengine hawawezi fanya kazi kwa sababu ya wale watoto walemavu ama watu walemavu.
Mswada huu kwa hivi sasa ulifaulu ama ulifikia upande gani? Uliachieve kile kitu unataka?
Ilianza kwa Senate, sasa inafaa iende kule kwa National Assembly, lakini ile challenge tuko naye kwa Senate, ukianzisha bill ambaye ni money bill ambaye inahusu pesa, lazima tena iende ikaanzie kule kwa National Assembly. So hiyo ndio changamoto ambayo tuko naye, lakini tulianza na inaendelea kwenda kwa National Assembly. Pia kwenye Senate, kwa sababu nilikuwa kwa kamati ya Public Accounts, pia nilileta statements nyingi na niliweza kuleta kwa public mashamba ambayo yameibiwa Nairobi. Na iko kwenye record.
Hata media ilichukua kwamba Eastleigh shamba ya Nairobi Water ilichukuliwa, kuna shamba Parklands ilichukuliwa ya hospitali clinic, watu wakachukua. Ruaraka kuna shamba ilichukuliwa ya playground. So hizi shamba zote niliweza kuleta na uchunguzi ukafanywa, na sasa shamba zinafaa zirudishwe kwa umma.
Zinafaa zirudishwe. Okay, kesi ishaisha tayari, mheshimiwa?
Ndio inaendelea, ripoti iliandikwa.
Ripoti inaendelea.
Yes.
Kwa hivyo tuseme ni mchango wako katika kaunti ya Nairobi kuhakikisha kwamba baadhi ya mashamba ambayo yameweza kurejeshwa.
Yes. Yes.
Okay, twende katika kinyang'anyiro hiki ambacho ni cha Woman Rep katika hii kaunti ya Nairobi. Maybe Mkenya atajiuliza, maybe tungelipenda kumwona Omanga akiwa katika Senate zaidi, lakini Omanga kwa hivi sasa ameamua kubadilisha mpira. Kwa nini maybe haungeenda katika kiti cha Senate ukaamua kwenda katika Women Rep, mheshimiwa?
Nimesema kwanza hiyo changamoto in terms of legislation, kwa kutunga sheria.
Ehe. Okay.
Kule kwenye seneti hauwezi tunga sheria ambayo haihusu, ambayo inahusu pesa. Na unapata changamoto nyingi kama hiyo nimekuambia, caregivers ni watu ambayo tunataka wawe wanalipwa kidogo ndio waweze kusaidia watu wao.
Ndio.
Tunataka kama kuna hawa watu wanaitwa community health volunteers.
Ndio.
Pia hao ningetaka waweze kulipwa kwa sababu wanafanya kazi nyingi sana kule mtaani, lakini hawapati chochote. Wanafaa walipwe na serikali kuu na pia county government, kwa sababu tunajua health iko fully devolved. Lakini kuleta ile hauwezi anzia kwa Senate, lazima ianze kwa National Assembly kama ni mswada unahusu pesa. Na ndio nikaona ndio niweze kuchangia sana kwa hizi mswada, lazima niwe kwenye
Kwenye National Parliament.
National Assembly.
Okay.
Pili, hii kiti ya women rep ni affirmative seat ambaye pia iko na affirmative fund, iko na pesa. Kama hapa Nairobi wanapata zaidi ya milioni 120 kila mwaka. Kwa miaka 5 hiyo ni milioni 600. Pesa ambayo inafaa kusaidia watu wetu kama social welfare, inafaa kudeal na soft issues zile za society.
Ndio. Okay.
Inafaa isaidie kama biashara ndogo ndogo. Unapata kina mama wetu wengi wako kwenye Fuliza, wako kwenye Tala, wako kwenye Shylock. Hii pesa inafaa kuwasaidia. Unajua mama ama kijana ukimpa 5,000 amefungua kibanda yake ya mboga, ameweza kuuza na amejilishia mtoto wake. So tunataka kuona hiyo pesa ikifikia kina mama wa chini. Tunafaa kuona hiyo pesa imefanya kazi kule mashinani, imeweza kupea wasichana wetu basari. Unapata kama kwa mitaani msichana anapata mimba akiwa miaka 13, anaacha shule, hawezi kurudi tena shule. Sasa tunataka ile pesa ichukue hawa wasichana wapelekwe kwa training hizi tertiary colleges ambazo wanaweza kufanya maneno ya saloon, vijana wetu wafanye welding, ndio waweze kujimudu kimaisha. Hatujaona hiyo pesa ikifanya hivyo. Tumeona miaka nyingi pesa ikifika mwisho wa financial year, pesa inarudi kwenye treasury, haitumiki. Absorption yake hapa Nairobi imekuwa chini sana. So ndio kwa sababu nikaona niende pale nijaribu nifanye ile kazi yenye inatakikana kwa ile kiti.
Maybe mkazi wa Nairobi atajiuliza, ai, lakini Millicent Omanga pia amekuwa katika bunge la Seneti, na tunajua kwamba Seneti majukumu yake makubwa ni kushinikiza kaunti kuhakikisha kwamba masuala fulani yameweza kutendeka na kufanyika na kusaidia mkazi wa Nairobi. Maybe kuna mtu anajiuliza, ai, kwani Millicent angeweza kufanya akiwa Senate masuala yote ambayo kwa hivi sasa anatuzungumzia?
Tumeweza kufanya yale yote.
Ndio.
Unajua, kwanza sasa tumekuwa na changamoto kwa sababu tuliletewa NMS.
Ndio.
Yule governor ambaye tulikuwa tumemchagua, Governor Sonko, alikuwa ofisi mwaka moja akang'atuliwa. Na governor tungemuita, sisi tulikuwa tunafanya oversight kama seneti na kulinda zile county zetu.
Okay.
Lakini sasa NMS tumeletewa generali jeshi. Yule ukimuita kwenye seneti hakuji kwa sababu anaona ako under office of the president. Wale wamekuwa na kiburi, inakuwa ngumu kumuita kukuwa accountable. Wanafanya maneno yao. Unajua kama sasa revenue ya Nairobi inakuwa collected na KRA. Wakati wa Sonko tulikuwa tuna collect pesa nyingi kuliko sasa vile kwa siku.
Ndio.
Wakati wa Sonko tulikuwa tunafikisha hata 13, 15 million kwa siku. Lakini sasa na KRA unapata collection inakuwa hata 7 million, kwa sababu unajua kurokota ushuru si kitu ya kifua ama kuharass watu. Unajua ni kujadiliana, uone biashara ikoaje, muone vile mnaweza Kucollect ile ushuru kwa njia inayofaa, kwa njia ya heshima. Unamheshimu yule clients kwa sababu wale ni clients, na isiwe ni ile vifua. Ukiona vile wanaharass watu wafanyi biashara, mtu anaharasiwa unadhani ni mkora ama ni criminal.
Okay.
So hawajakuwa wakifanya vizuri. Na KRA ukiwaita ukuje, huwezi waita. Huwezi waita kule kwenye Senate. So oversight imekuwa ngumu sana kwa sababu ni kama Nairobi ilitekwa nyara na serikali kuu.
Okay. Kuna wale maybe watazungumzia maybe cabro zimewekwa na NMS, kuna wale watasema kwamba kuna hospitali zimejengwa katika ile jiji la Nairobi, kuna wale ambao watasema kwamba kuna ma balls zimekuwa sink pia na NMS. We maybe unaweka namna gani maybe NMS? Maybe ukiwa rate out of 10 unaweka namna gani tangu washike hatamu?
NMS imejenga kabro pale kwa CBD.
Ndio.
Mahali ndio kila mtu, wale mabonyenye wakipita, watu wana magari wawe wasikanyage matope.
Ndio.
Lakini 80% ya population yetu inaishi kwa vitongoji duni. Wanaumia. Angalia, enda ile kwa shimo la taka kule Dandora.
Ndio.
Kila mahali kuna taka Nairobi. Kwenye vitongoji duni hamna kabisa kazi yenye imeendelea. Ni kabro tu imewekwa CBD, ndio wewe ukipita CBD uone kweli kumefanyika kazi. Lakini pakubwa pakubwa Nairobi haijafanyika kazi. Hamna maji. Ukienda huku Lang'ata, ukienda wapi Makadara, wapi vitongoji kote hakuna maji. Sasa utajiuliza, kwani ilikuwa inafaa ni serikali itengenezee wale mabwenyenye na raia wengine 90% wasipate huduma? Hawajakuwa wakipata huduma. Kwa hivyo hospitali hizo unasema, kwanza hata nilileta statement kule petition kwenye Seneti, kwa sababu kulijengwa kliniki 23 na zilijengwa na mtu mmoja through direct procurement. Ilichukuliwa, mtu mmoja akapewa, kambo haya, enda jenga, akapewa mabilioni ya pesa, nenda jenga. Hizo hospitali ziko pale hazina dawa, ni nyumba tu iko pale, hamna hata panado. Sasa ile hospitali inasaidiaje mkaaji wa Nairobi kama imetumika mabilioni ya pesa kujenga zile kliniki na hakuna, kila mtu ako Mama Lucy ama ameenda Mbagathi ama ameenda Kenyatta. Zile hospitali zilikuwa zijengwe ndio tuweze ku reduce numbers of patients wenye wanaenda Kenyatta. Kenyatta ibaki ni hospitali ya referral. Ile ugonjwa yenye haiwezekani kutibiwa kwa hospitali ndogo ndio ilipelekwe kwa referral, kwa sababu it's a national referral hospital. Ilikuwa ireduce ile congestion pale Kenyatta, lakini haijaweza kuwa hivyo. Watu wengi pale wako Mbagathi, wako Mama Lucy. Hizi kliniki mbona hatujasikia watu wakienda? Kwa sababu hakuna madawa, hakuna wahudumu. Kama imejengwa na hakuna daktari, hakuna nurse, hakuna wahudumu, basi ni za nini? Zilikuwa tu za biashara, watu wachache wajitajirishe na pesa ya umma. Kwa hivyo haihudumiwa na Nairobi.
Labda kabla tuende katika masuala mengineyo ambayo yanakuhusu wewe na vile vile pia kuwania kiti chako cha Woman Rep katika ile kaunti ya Nairobi, ni kwamba hili swala limezungumziwa sana Millicent Omanga, na hili swala la ukosefu wa madawa si la kaunti ya Nairobi tu peke yake, ni limezungumziwa katika kaunti mbalimbali kwamba hospitali zinakosa madawa na maybe hospitali ziko pale vile. Maybe nataka sasa uchukue ile jukumu la national, wewe ukiwa kama seneta kuwa katika lile bunge la seneta, maybe maswali kama amekuwa akiwafikia pale katika bunge na mmekuwa mkiwashughulikia namna gani, because it has taken a lot of time kusolve hii issue nzima ya hospitali, madawa, wahudumu, tunaweza kuimaliza namna gani, Millicent?
Kweli kumekuwa na hiyo changamoto, lakini kwa Nairobi imekuwa imezidi.
Ndio.
Kwa sababu hizo hospitali mpya unaongea hakuna hata dawa hata moja. Zimefunguliwa tu ni nyumba, hakuna dawa, hakuna wahudumu. Sasa mtu wa Nairobi anafaidikaje? Okay, kuna ile pia changamoto ya KEMSA ambayo kulikuja mswada bunge kurekebisha, kwa sababu unajua ile maneno ya direct procurement ile ya KEMSA inakuwa ugumu sana kwa makaunti kupata pesa, kupata ile madawa. Alafu unapata kaunti zina madeni kubwa kule KEMSA. Na treasury naye imekuwa shida kurelease pesa, kwa sababu kusema kweli Kenya hakuna pesa, tuko kwenye ICU, hakuna pesa. Na kwa sababu hakuna pesa, pesa haziendi kwenye kaunti. Kama pesa ifike kwenye kaunti, kaunti basi haiwezi kulipa KEMSA. Na KEMSA imesema kama hamtulipi basi Hatuwapi madawa zingine.
Okay.
Kwa hivyo kuna hiyo changamoto.
Sasa Mkenya ajue namna gani, Millicent? Mkenya ajue suluhisho litakuwa ni gani? Maanake Mkenya kile kitu anataka ni madawa yake katika hospitali. So,
Suluhisho ni kubadilisha ile sheria ya kusema KEMSA ndio peke yake inafaa kuuza madawa.
ndio. Okay.
Kaunti zipewe free hand kuweza kusource madawa pali pengine kwa kampuni ambao zimeidhinishwa nchini Kenya ambazo zinauza madawa pia kwa bei nafuu.
Okay, ambapo ni mojawapo ya vitu ambavyo Kenya Kwanza mnasukuma kwa hivi sasa. Iwapo mtachukua serikali ni kwamba usambazaji wa madawa itakuwa katika KEMSA peke yake, watu binafsi pia watapatiwa nafasi.
Ikiidhinishwa na ile bodi inaidhinisha maneno ya madawa, basi inaweza kuwa ina supply madawa kwenye kaunti.
Tuje katika jiji la Nairobi. Utafiti unaonyesha kwamba huu ni wa TIFA, ni kwamba ambayo mnapigania hiki kiti cha woman rep katika hii kaunti ya Nairobi 32%, wao uko 19%. Tukiingilia katika mizani 52%, 39%. Infotrack 46%, 20%. Kwanza unaamini na utafiti wewe?
Na lakini hiyo porojo tu, propaganda.
Okay, propaganda kivi.
Ukifika kwa ground vitu ni tofauti.
Ehe.
Kwa sababu unajua hawa watu ni watu wanakupigia simu wanataka kulipwa. Wengi wao unapata wamekupigia simu wanakuitisha hela, anakwambia oh, leta milioni 1, leta 500,000 tukuweke hivi na hivi. So kama hawezi wapea ile hela, basi wataandika vile wanataka. Lakini imebaki tu siku 22, hujui ukweli utajulikana.
Okay, hivyo washai kupigia simu
Wengi wengi wamenipigia, wametafuta
kwamba tupatie hizi hela,
kwamba sisi ni wa kutoka kampuni fulani fulani, tumefanya utafiti na unaweza tuonaje ndio tuweze kufanya vile inafaa. So mi nilidhani mzaha, lakini basi kasema sawa.
maybe unafikiri maybe inaku affect kivyovyote vile, maybe katika kampeni zako katika jiji la Nairobi?
Sidhani, unajua watu wa Nairobi ni werevu na Wakenya kwa jumla ni werevu, wanajua kwamba ukweli iko kwenye ground. Hao kura ni yao, hao ndio watajua kura yao, kwa sababu hiyo makampuni pia, hata tukiangalia miaka iliyopita, miaka ya nyuma 2017 ilikuwa kabla uchaguzi ilimweka Bwana Raila mbele, lakini si Uhuru alishinda. Kwa hivyo tumezoea hiyo propaganda yao, wanataka kuweka perception, na ndio tunaambia watu wetu msifuate ile, ile ni urongo ile.
Okay. Okay.
Wacha ile tutafuata ni ile yenye itakuja baada ya siku 22. Kusema ukweli, ukiingia kwa ground kule mashinani, wimbo ni Omanga, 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 women rep.
Okay. Mheshimiwa, unaongea ni kana kwamba pia wewe maybe ushaifanya utafiti wako kivyako. Maybe ushafanya utafiti wako kivyako.
Nimefanya utafiti wangu na najua pali ukweli huu.
Ndio. Na utafiti wako unakuonyesha kwamba ni Omanga.
Omanga ndio ule wimbo ni Omanga, Omanga, Omanga.
Okay. Dakika 41 zimekatika tangu ifike saa 2. Mheshimiwa Millicent Omanga anasema kwa hivi sasa kulingana na utafiti wake bas ground inasema ni Omanga, lakini ni takriban siku 21 zitakuwa zinaamua je, ni nani ambaye atakuwa woman rep katika hii kaunti ya Nairobi. Katika suala la IEBC pia mheshimiwa, kwa hivi sasa ni suala ambalo linazungumziwa. Ni suala ambalo watu wako na maswali mengi kuhusiana na utaarifu huu wa IEBC katika uchaguzi ambao utakuwa unafanyika tarehe 6 mwezi wa 8. Maybe uko na wasiwasi wote na IEBC?
Mimi sina wasiwasi sina wasiwasi na IEBC.
Hauna wasiwasi wote na IEBC?
Mimi nadhani ile timu iko tayari kufanya uchaguzi.
Okay, vile vile pia Kenya Kwanza pia nimemsikia pia mheshimiwa pia William Ruto pia anasema kwamba jamani, achaneni na IEBC ifanye kazi yake. Ni kumaanisha pia Kenya Kwanza kwa ujumla mna wasiwasi wote?
IEBC ni independent body.
Okay.
Kwa nini sasa tuende kuivuruga? Si ifanye kazi yake.
Ni independent.
Tungoje matokeo.
Okay. Ni independent body, lakini kama kuna maswali ya kuulizwa haifai kuulizwa.
Lakini unaona wale ambao wanauliza wamekuwa wakiuliza kila wakati hao, kila wakati hao. Kwa nini kila wakati wanashinda wakicomplain? Na sasa wamesema wana system, wana complain ya nini?
Okay.
Tuache IEBC ifanye kazi yake vile inavyofaa.
Maybe kuna swali kama vile 6,000 new polling stations tenda, vile vile pia details kuhusiana na kampuni ambayo inachapisha makaratasi. Wakenya tu waliona tu makaratasi tu yamefika tu katika uwanja wa ndege, Wakenya wakashtukia, ala, kwani process ilianza kuilifanyika lini na go ahead ilipatiwa na namna gani? Maybe hauna wasiwasi na maswali kama hayo, upeperushaji vile vile pia wa results zako na kadhalika.
Na mimi, Mi sina wasiwasi, nina imani na IEBC.
Alright. Kuna wale maybe wanajiuliza maswali, kuna vile maybe Kenya Kwanza wanajua vitu ambavyo Wakenya wengine maybe havijui kuhusiana na maswali ambayo yako raised.
Hamna, kama umekuwa ground, umeongea na wananchi, umewatongoza, umewaomba kura na umekuwa ukimwomba Mungu, unakuwa na wasiwasi gani?
Hakuna wasiwasi wote.
Hamna wasiwasi. Uko na raia na uko na Mungu, umekuwa ukimwomba, so unakuwa na wasiwasi gani? Unaongoja ile siku basi wananchi wapige kura, alafu tutajua mshindi.
Okay.
Na najua mshindi atakuwa kutoka Kenya Kwanza.
Mungu akipenda, acha tuone kutakwenda namna gani.
Inshallah.
Inshallah. Story hivi majuzi zikaibuka kwamba pia Millicent Omanga pia ametajwa katika kesi fulani ya ufisadi ambayo ni Kenya Prison worth 200 million. Maybe ungelipenda kulizungumzia namna gani kuhusiana na milioni 200 kuhusiana na Kenya Prison? Ni kitu gani ambacho maybe Mkenya ajui ama ungelipenda kumwambia kwa hivi sasa Millicent Omanga?
Kwanza unajiuliza kwa nini basi mimi niko huru? Kwa sababu naona gazeti ziliandikwa mpaka nilishangaa sana. Wanasema oh, Omanga amekuwa na sleepless nights kwa oh, EACC na maneno mengi wale. Nilisoma nikashangaa, kwani siku hizi gazeti zetu zimekuwa ni gutter press? Kwa sababu mimi niko huru, umeniona, umeniita, nimekuja hapa, sijaitwa na EACC, sijashikwa, sijapelekwa kotini. Kwa nini waseme niko sleepless night? Mi nimelala, hata nime oversleep. So nashindwa ni nani huyu amekuja na hiyo akisema nimefanya sakata ya 200 million, nimepata 200 million. Story nyingi sana, lakini nitasema ni porojo na wameleta saizi kunichafulia jina kwa sababu wameona nimekuwa kwenye mashinani, nimekuwa na raia, na indication yote, intelligence yote inaonyesha kwamba Bi Omanga ndiye atashinda kiti ya mama county wa Nairobi. So wameona waje wanipake tope, lakini takwambia hakuna jambo kama hili.
Okay. Wanaokupaka tope maybe itakuwa tuko ukiwapeleka kotini kwa kuchafulia jina vile umesema.
Ndio. Nimechukua kwa sababu ilikuwa juzi, ilikuwa last week. Nimepea wakili wangu waangalie, aone ni wapi vile tunaweza peleka haya maneno kotini.
Alright. Katika gazeti moja hili la Taifa Leo nikilicheki ni kwamba katika gazeti la Taifa Leo headline yake inasema kwamba fanya fujo uone. Huo bila shaka ni Mheshimiwa Ruto amuonya Raila. Maybe is it strong? Maneno kama hayo kutoka maybe katika kiongozi wako maybe Mheshimiwa William Ruto, ama ni fujo gani hizi maybe anazizungumzia mheshimiwa?
Lakini unajua umeishi Kenya, umeishi Kenya na umekuwa ukiona uchaguzi ukifanywa.
Ne? Nimeishi Kenya bila shaka.
Ni nani huleta fujo kila wakati? Nani huleta fujo? Watu wanakufa. Nani huleta fujo?
Siwezi sema kwamba kuna mtu huleta fujo.
Yule analeta fujo anajulikana.
Ndio.
Yule mwenye huwa akubali matokeo ya uchaguzi anajulikana. So hiyo ni onyo tu kwamba usiletee wananchi fujo, kubali matokeo.
Ni onyo tu, usiletee fujo.
Raia ni watu wa amani, Wakenya ni watu wa amani.
Ndio. Ndio.
Ni sisi viongozi ambao tunaleta ile fujo, na yeye kama kiongozi hataki fujo, anataka uchaguzi wa amani. Yoyote yule atashinda, kuwe na amani, na yoyote yule atashinda, basi yule mwingine akubali matokeo.
Okay. Upande wa magharibi mwa Kenya ni eneo ambalo Kenya Kwanza mnalitongoza sana kulingana na vile umesema kwamba ni eneo vile vile pia katika utafiti kwamba mnafanya vizuri. Unajua, tukiangalia kutoka hapo awali vile mmepanda kama Kenya Kwanza, ni eneo ambapo zile juhudi zenu zinaonekana kulingana na kazi yenu vile mnavyoifanya kama Kenya Kwanza. Lakini ni hivi majuzi tu kumekuwa na madai kwamba pia vile vile pia Mheshimiwa William Ruto maybe kuzungumza maneno ambayo yaliwacha wale wakazi wa magharibi maybe kughadhabika to an extent kwamba lazima uombe msamaha maybe kwa kumtusi. Kuna wale ambao wanafikiri kwamba maybe alimtusi Mheshimiwa Wamalwa na kadhalika. Je, unafikiria kwamba Mheshimiwa William Ruto anafaa apologize, amuombe msamaha maybe kwa kumuita Mheshimiwa Wamalwa mwanamke?
Na mimi sikuona pale matusi, kusema kweli sikuona matusi.
Ndio.
Na sidhani anafaa kuomba msamaha kwa sababu kuwa na matusi pale.
Okay. Maana kuna vile viongozi wengi wanashinikizwa muombe msamaha.
Unajua ile inaletwa kwa maybe media ile mnaiweka ndio mnaipea kipaumbele badili ya kupea ile agenda kweli ile yenye alileta ya Western akiwa kule. Si hiyo tu ndio aliongea.
Hiyo ilikuwa ya by the way. Kuna ile aliongea ile agenda yake ya Western, ile economy recovery, akaandika akasema maneno kama ya Mumias Sugar, akasema maneno nyingi, wakulima, ukulima kule, na mbona hatujayawazia hayo? Ni ile tu kidogo ile yenye aliongea ndio inapewa kipaumbele na media. Kwa hivyo mimi sioni kuna vitu vingi aliongea ambao za kuwafaidi watu wa Western.
Okay, hana haja ya kuomba msamaha Mheshimiwa William Ruto kulingana na wewe.
Mi sioni matusi, sikuyasikia matusi.
Okay. To fix Nairobi jamani, Millicent Omanga, wewe kama women rep, maybe kwa hivi sasa mtu anajiuliza, je, majukumu ya Mheshimiwa Millicent Omanga yatakuwa ni namna gani? Maybe siku 100 za kwanza Mheshimiwa Millicent Omanga akichaguliwa katika hili jiji la Nairobi, maybe kuna there are so many people maybe katika hii nchi hawajafeel hiki kiti cha woman rep. Maybe wewe utaifanya namna gani mpaka wakazi wa Nairobi pata kuona, je, ni ukweli hiki kiti hata kuna wakati walikuwa wakisema kwamba maybe kitolewe hakina maana yote, lakini kulingana na Mheshimiwa Millicent Omanga amekifanya mpaka kiko na maana tena.
Kitolewe.
Utakuwa unafanya namna gani mheshimiwa?
Kusema kweli, watu wengi hawafeel hii kiti ya women rep, ndio wanasema wanaona haina maana.
Ndio.
Mimi nitafanya kazi yangu na uwazi na nitafuata katiba kwanza kabisa, kwa sababu hii ni affirmative seat na nikasema iko na ile affirmative fund. Kwanza kabisa ni ile fund yangu mimi tatumia public participation. Kila ward, kila constituency nitaenda tufanye public participation, nione changamoto yao ile tutapea kipaumbele ndio tuweze kufanya kazi. Tutafanya kazi as a team.
Changamoto kwanza ni gani kwanza ambao unazungumza hizo changamoto, bila shaka ushazichungumza na kujua katika kila woda.
Nairobi sana tuko na shida ya vijana wetu kutumia madawa ya kulevya.
Ndio.
Madawa ya kulevya, tuko masomo, utapata wasichana, vijana wengi wameacha shule kwa sababu ya kukosa school fees. Wasichana unapata labda wamepata mimba wakiwa wadogo, wanaacha shule. Tuko na shida pia kwa health system yetu, unapata watu wengi hawana hata hizi kadi ya NHIF na hawawezi kwenda kwa hospitali kwa sababu hawezi kulipa. Pia tuko na vijana ambao hatujaweza kukuza michezo na usanii, wameachiliwa. Unapata mtu ana talanta lakini hakuna mtu wa kusaidia kukuza ile talanta. Hivyo ndio baadhi ya vitu ambazo ningependa kuwazia.
Dawa, masomo, afya na spoti.
Na pia bunge, nilikuwa nimekwambia mswada wangu wenye nilikuwa nimeleta nataka wa no caregivers bill, caregivers bill.
Wa watoto ambao hawajiwezi na watoto walemavu. Caregivers ama vipi? Hii pesa uko nayo mheshimiwa? Ama hii pesa itakuwa inatoka upande gani? Maana lazima pia una budget kuweza kufacilitate hivi vitu vyote, ama mpango wako ni gani kuhakikisha kwamba vitu vyote hivi vinaweza kufanyika mheshimiwa?
Kuna pesa. Nairobi ngafu unapata zaidi ya milioni 120 100 kila mwaka.
Ndio. 100 million. Ndio.
Kwa miaka 5 ile ni 600 million.
Ndio.
Si pesa nyingi vile, lakini ni angalau inaweza fanya kitu. Inaweza fanya kitu ambayo utaona kweli kuna mabadiliko. Si kidogo, si nyingi kutosha Nairobi kulingana na population yake, lakini angalau inaweza onyesha change pale kwenye society.
Okay.
Kama kukuza michezo, utakuwa na vijana wetu wengine wanaweza cheza mpira, watu wa boxing, unaweza sponsor zile sports.
Shida nyingine kubwa ambayo mheshimiwa imekuwa ni ile relationship kati ya viongozi. Unapata katika kati ya viongozi katika hili jiji la Nairobi. Maanake kukiwa na ile relationship, wakiwa wote wanaweza kufanya kazi kwa pamoja, ni kumaanisha kwamba vitu vingi watu wanaweza kusaidiana.
Kusaidiana,
Maybe ili swala unalizungumza namna gani? Na maybe wewe kama utakuwa ukichaguliwa utakuwa ni kama mama wa county. Tunajua kwamba mama jukumu lake kubwa ni kuleta ile familia pamoja, kuleta watoto pamoja, kuleta mzee pamoja na familia pamoja.
kuleta watu wa pamoja. Kweli.
Maybe hili jukumu utalihandle namna gani mheshimiwa?
Kusema kweli, kama mama, wewe ndio msingi wa jamii, wewe ndio backbone.
Ndio.
Hata kwa nyumba kule, wewe ndio backbone, wewe ndio utafanya nyumba yako isimame ama nyumba yako isambaratike.
Ndio.
Sisi kama Kenya Kwanza, nitakuambia mimi kwa sababu mimi nasimama na tikiti ya UDA Kenya Kwanza. Gavana wangu ni Johnson Sakaja, seneta wangu ni Margaret Wanjiru. Tunafanya kazi kwa pamoja na kwa sababu ya hiyo teamwork Inakuwa rahisi kwa sababu unaona yule governor ako na budget hata ya basari. Kama Nairobi the last financial year ilikuwa 300 million, na basari ile ya county government ama ya governor inakuwa inalipia mtoto miaka yote 4, wale watoto werevu ambao wameshindwa kulipa karo. So tukifanya pamoja za team vile umesema, inakuwa rahisi, kwa sababu kuna kazi ingine naweza taka kufanya kama women rep, nataka kuidhinishwa na county, na kama haufanyi kazi na gavana wako, basi itakuwa ngumu county kukuidhinisha kufanya ile kazi hapa Nairobi. Kwa hivyo ningependa kama Nairobi unaweza taka kujenga tuseme vyoo, choo kwenye public places, unapata kwenye huko slum, unapata pale pengi hakuna choo. So unaweza taka kujenga choo na kufanya ile ujenzi lazima uidhinishwe na county government, na kama haufanyi kazi na yeye, basi itakuwa changamoto kupata ile idhini ya kujenga hizo structures hapa Nairobi. Mimi na gavana wangu Sakaja tunafanya kazi kwa ukaribu sana na tunafanya as a team, na hivyo hivyo na ndio tutaendelea kufanya kazi.
Majukumu mengine ambapo yako mengi, najua pia kwamba maybe uko na mipango ya maji katika kaunti ya Nairobi huko vile vile pia si jukumu lako hilo, bila shaka ni jukumu la gavana. Masuala la usafi na takataka si jukumu lako, lakini lile swala ambalo limejitokeleza sana pia katika hii kaunti ya Nairobi ni kwamba watu wangelipenda kujiajiri mheshimiwa, watu wangelipenda kufanya biashara zao mheshimiwa, lakini unakuta kwamba pia kufanya biashara katika kaunti ya Nairobi leseni ni nyingi na vile vile pia they are very expensive. Mama kaunti ukichaguliwa, maybe tutaona kwamba kutakuwa na urahisi katika hizi leseni, ama mipango yako ni gani, ama ni swala ambalo umelichunguza na kujua kwamba utalitatua namna gani?
Kusema kweli, kama ulimsikiza gavana wetu Sakaja, kwa sababu amefanya manifesto yake na kwa sababu ni mtu wa watu, alituita sote akifanya manifesto tuangalie ile vitu ambao na hata sisi tuliweza kuchangia, na ndio nilikwambia tutaweza kufanya kazi pamoja.
Ndio,
Leseni kwa specifically issue ya licenses, alisema zile licenses zote zitatolewa, tubaki na license moja. Mfanyibiashara utalipa license moja. Saizi unalipa sijui fire, unalipa sijui advertisement, unalipa sijui nini, unalipa, unapata mtu ana health wapi, na yote inaenda kwenye kikapu kimoja kwenye county government. Sasa amesema kwenye manifesto yake kwamba Nairobi mtu ndio ufanye biashara utaweza kulipa tu license moja, One single license, itakuwa one stop shop na umefungua biashara yako, na hiyo itakuwa urahisi kwa wafanyabiashara wetu hapa Nairobi.
one single license. Siku ni 21 zimesalia peke yake, tuseme ni takriban wiki mbili na nusu tu peke yake.
Kweli.
Mheshimiwa Millicent Omanga, tutarejea strategy gani? Bado ni vile vile kuendelea na kampeni ama kuna vitu vipya vitakuwa vinakuja kwa wewe kujiweka katika nafasi nzuri zaidi, na vile vile pia Kenya Kwanza pia kuchukua utawala wa nchi,
Tutaendelea vile tumekuwa tukifanya. Tumekuwa tukifika raia wetu karibu, kutongoza ile kura na kuwaeleza ajenda yetu ya kubadilisha uchumi, kwa sababu unajua wenzetu hao wanataka kwanza kubadilisha katiba ndio wawe na vyeo. Tunaona vyeo wameanza kugawana kabla hata kubadilisha ile katiba. Wamemuita yule Bwana Kalonzo, wamempa kiti ambayo hakuna kwenye katiba yetu ya Kenya, na wamewaita wengine wakawa promise viti ambavyo ambao havipo kwenye
ambapo kipo pia katika Kenya Kwanza. Musalia Mudavadi sio hicho kiti tutakuwa kikipata tu kama cha Kalonzo.
Hapana, hapana, sisi hatujampromise vile.
Ndio
Na sisi ile ajenda yetu kubwa ya kwanza kwanza tunasema ile first things ni kubadilisha uchumi. Kwa masiku hiyo 100 ya kwanza tunataka bei ya unga irudi chini. Tunataka bei ya sukari irudi chini. Siku hizi mafuta ya kupika tunachemsha, wengi wanachemsha mboga kwa sababu sasa haukaangi mboga tena kwa sababu bei ya mafuta imeenda juu. So ile kipaumbele kwanza ni hizi bidhaa bei yake irudi chini, irudi vile Kibaki aliacha, ndio watu wetu waweze kupata ku afford chakula.
Kiti ambacho unakitaka kwa hivi sasa mheshimiwa, kiko na mtu ambaye yuko woman rep katika hii kaunti ya Nairobi, maybe katika majukumu ambayo ametekeleza na kadhalika, kuna chochote utakumbuka, na out of 10 unampatia alama ngapi?
Kusema kweli, swali kama hilo nitakuwa biased kwa sababu ni my opponent.
Ehe.
Siwezi mimi mwenyewe nikikwambia kweli, ukienda hata kwenye ground raia wanasema hawajamfeel, hajafika watu karibu, lakini mimi siwezi mfanyia rating kwa sababu ni opponent wangu.
Okay. Lakini kama unajua kama kitu kinaonekana kinaonekana tu, na kama kionekani akionekani.
Kusema kweli,
Ehe.
ukienda mashinani watu hawajamfeel, hawajamuona, wengi hawamjui. Yeye anapita tu, yeye siasa yake yeye anasema ni chama, achaguliwe kwa chama, achaguliwe kwa chama. Hajasema ajenda yake, hajasema atatufanyia nini mpya yenye hajafanya, hajatuambia amefanya nini. Kwa hivyo hatujakuwa tukiona yale, ile tu tumeona ni ile amejirekodi, tuliona kwenye mtandao. Yeye anasema watu wasimpigie kumuitisha pesa ya matanga kwa sababu amesema yeye hana budget ya matanga, na watu wasiwe wanamsalimia ati halo, watu waseme ile vitu wanataka. Tuliona kwenye mtandao vile alisema watu wasimsumbue na maneno ya matanga. Yeye huwa hachangi matanga, yeye hana budget ya matanga. So hiyo tu ndio niliona, maybe ndio nimeona amekuwa akisema yeye kusema kweli hajafika watu karibu. So imekuwa ngumu yeye kuelewa zile shida za raia pale mashinani.
Alright. Tumalizie, unaambia namna gani wakazi wa Nairobi?
Mimi ningependa kuwaomba kura zao kwa sababu tumebakisha siku 21. Napenda kuendelea kutongoza kura yao ya Nairobi Women Rep, na ningependa ikifika tarehe 9 mwezi wa 8 pale kwa ile box ya Women Rep iwe ni Mama Millicent Nyaboke Omanga.
Asante sana. Tumekuwa naye mmoja ambaye anawania kiti cha mwakilishi wa kike katika hii kaunti ya Nairobi, almaarufu Millicent Omanga, akisema kwamba siku 21 ambazo zimesalia, basi yuko tayari, yuko ngangari. Sisi ni kumwambia kila laheri Mheshimiwa Millicent Omanga, na asante kwa wakati wako kuja katika studio zetu za Radio Maisha katika Bunge la Maisha.
Asante.